Alright guys, karibuni katika channel yangu hapa Marekani. Subiri nionyeshe mitaa ambayo kama niliwaonyesha mara mwisho nilienda Los Angeles, nikaonyesha sehemu ambazo wanaishi Los Angeles, nikawaambia ni sehemu ambayo kuna pollution na sehemu ambayo kuna mambo mengi sana yanaendelea, kelele, unakutana na watu fake na vitu vingi kibao. Lakini sehemu kama hizi unakuta ni sehemu ambazo peaceful, mitaa ambayo ni vizuri sana kama mtu unakuja Marekani, japo ni expensive kukaa hapa. So kama unafika Marekani unaweza kaanza kukaa hapa, umeona? Lakini baada ya muda kama una save up unakuja mitaa kama hii, ni mitaa ambayo kwanza ina benefit nyingi, na hizo nataka nionyeshe mitaa kama hii ambayo benefit zake. Utaona hizi neighborhood. Hizi neighborhood kidogo nyumba ni expensive, lakini kama kurent hapa unaweza kwa rent kwa dola 2000, dola 2500, dola 3000. Umeona? Na ukisikia dola 2000 ni pesa nyingi sana, lakini kutokana na kiwango cha income cha watu wanaokaa maeneo kama hizo, unakuta labda kwa mwezi anaingiza dola 7000, umeona, dola 8000. Kwa hiyo kuna kiwango kizuri cha income, umeona? Lakini pia neighbors yake ukiwa una rent kama hapa, kununua nyumba kama hapa, kabla sijaenda kuendelea vitu vingine, kununua nyumba kama hizi unaweza kukuta ni milioni 1 dola, milioni 2, milioni 1.5. Kwa hiyo ni expensive kununua, lakini ni neighbor, uzuri wake ni neighbor ambazo zinakuwa na umeona, zinakuwa na security na safety. Umeona? Na neighbor ambazo mara nyingi zinakuwa na safety, mimi nakwambia hapa kuja Marekani, neighbor ambazo nyingi zimetawaliwa na wazungu. Japo mtu mwingine anaweza akasema, oh, unazungumzia wazungu, unawapenda sana wazungu au ubaguzi na nini, lakini nimekuja kuelewa kwa sababu gani mtu kama unakweli unataka kuishi mazingira ambayo yana safety, kaa neighbor ambazo kidogo zimetawaliwa na ngozi tofauti tofauti, na ukichanganya mix wazungu. Lakini ukienda neighbor ambazo wamekaa ndugu zetu wenye ngozi kama zetu Africa na America, kidogo kidogo, sio kama hatupendi, sio kama tunasema vibaya, lakini ni ukweli, it's fact. Kidogo nakuwa kuna masuala ya na bastola, masuala ya kufanywa robbery, masuala ya burgling, umeona, masuala kibao, mtu anavunja ndani nyumba yako, anaingia ndani. Kwa hiyo inakuwa na matatizo mengi sana neighbor kama hizo. Kwa hiyo hata mimi sishauri sana neighbor ambazo kama hizo, na wengine ni Mexican. Ndugu yangu, neighbor ambazo wanakaa wa Mexico wengi sana. Ndugu zetu wale bwana, nao kidogo wana tabia kama za kibongo. Umeona? Wana tabia kama za kibongo. Kwa hiyo ukiona neighbor wamejaa Mexico, ndugu yangu, kimbia. Labda kama unaanza maisha alafu ndo neighbor pekee ambao ni cheap kukaa hapa Marekani, unaweza ukaanza ukakaa ukaanza kutengeneza maisha katika neighbor kama hizo. Maana yake unakuwa unataka kutengeneza maisha, unakuta labda kurent labda dola 800, dola 1000 kwa mwezi tunazungumzia. Umeona? Dola 1200 dola kwa mwezi, unaweza kaanza hivyo. Lakini kusema kukaa maisha yako milele ukanunua nyumba kabisa katika neighbor za jana wa Mexico au African American, ndugu yangu, matatizo yanakuwa ni mengi. Lakini ukikaa neighbor kama hizi neighbor inakuwa ni neighbor, hata ukiangalia nje kwake kumekaa kimya, peaceful, umeona? Watu kila mtu ana mind business zake. Huwezi ukamkuta mtu anatembea tembea tu njiani hapo mwelewelewi. Hata wale ambao wanaitwa homeless huwezi kuwakuta katika maeneo kama hizi. Homeless wengi jana niliwaonyesha, video yangu nilionyesha iliyopita, nilionyesha nilienda Los Angeles. Homeless wengi unakuta miji mikubwa. Ndio maana katika kitu ambacho niliwaambia, usipende sana kukimbilia miji mikubwa other unless unaenda kufanya kazi tu alafu ondoka, kimbia. Yaani usitegemee yani ukaenda kurent kabisa. Kwanza unaepusha expensive maisha, ma expensive, kula, kuvaa, kununua kila kitu, mafuta ya gari, kila kitu miji mikubwa. Kurent yenyewe expensive, hata kupark. Umeona hizi neighbor kuna parking. Unaweza ukakuta kuna parking ambazo unakuta watu wanapaki magari yao, lakini neighbor ambazo za tunazungumzia ambao ukienda kukaa miji mikubwa, of course kama wewe ni mshamba magorofa, sawa, utaenda kushangaa magorofa, lakini mwisho wa siku athari zake inakuwa kama hivyo, unakutana na watu homeless wengi ambao wana shida, na kama mtu ukishakuwa na homeless, maana yake unakuta robbery inakuwa nyingi, mtu kukustabu ili baada ya kupokonya kitu, unakuwa kama unakuwa unaishi Manzese fulani hivi, kama wale ambao wapo Dar es Salaam mnanielewa, kama unakuwa mnaishi Manzese fulani, kwa mtu ana njia zake, anaweza akakufanyia robbery ili mradi achukue kitu chako. Cha pili pia parking. Ukikaa miji mikubwa unakuta ni magorofa na apartment na ma business buildings. Kwa hiyo unakuta hata zile sehemu za kupaki zinakuwa zinakosa. Na ukipaki sehemu unatakiwa ulipie. Parking kama hizi zote unaziona hizi ni parking za free zote zile. Neighbor kama hizi.
Marekani hapa. Ni parking za free, utaona hapa wazungu ni wengi sana neighbor hii, utaona wanafanya mazoezi. Ni neighbor ambazo safe. Mimi bwana sio kama nataka niongee hivi kusema labda naongelea ubaguzi kusema ah bwana neighbor, lakini ni ukweli ndugu yangu. Huo ni ukweli. Sehemu ambazo wamejaa wazungu ni neighbor ambazo kidogo kunakuwa kuna usalama. Sijui nafanya, mtanisaidia ndugu yangu, mcomment hapo chini mniambie hivi, kama mtu ambaye yupo Marekani una experience kubwa kuliko mimi, mniambie kwa sababu gani inakuwa hivi. Kwa sababu gani neighbor nyingi ambazo wanakaa wazungu wengi au wamechanganya na Waasia au wamechanganya kidogo, hata wa Mexico kama wapo ni wachache, lakini wamechanganya changanya rangi kidogo, hizo neighbor zinakuwa safe kuliko neighbor ambazo zimejaa Mexico peke yake au watu weusi peke yake. Hiyo neighbor kidogo usalama wake unakuwa unapungua, umeona? Kwa hiyo utaona na hizi nyumba kama hivi, umeona? Na nyumba nyingi utazigundua Marekani hazina mageti, umeona? Hichi kila kitu kila siku nakiongea hichi kitu. Nyumba nyingi za Marekani hazina mageti. Na kitu ukitaka kujua neighbor kama ni safety hii, kuna neighbor moja tulienda hapa Marekani, mimi nishazunguka sana, kwa hiyo najua. Ukiona madirisha ambayo hayana grill, unajua ma grill kwa Kiswahili cha Kibongo hicho ni grill, au sijui wa Kenya pia wanatumia grill. Grill madirishani wanakuwa wanaweka nondo zile kama baa zile za gerezani zile, ili mradi watu wasivunje madirisha wakaingia ndani. Umeona? Sasa ukienda neighbor, kuna neighbor moja nilienda hapa Marekani bwana, imejaa watu weusi sana na wa Mexico kidogo, lakini watu weusi sana. Ile neighbor madirisha kama yale pale yamejaa, yamefungwa na grill, yani zile baa zile za chuma kabisa, ili mradi mtu asije aka break dirisha akaingia ndani kufanya wizi au kufanya chochote kitu ambacho crime, unaona, any type of crime. So wameweka vyuma kila nyumba, kila nyumba unayoangalia, nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, zote zina madirisha na hiyo. Kwa hiyo ukiona hivyo ujue hiyo neighbor, afu ukaona watu wamekaa kaa nje wanavuta sigara, wamekaa kaa nje, unajua hapa muda wote naweza nikapigwa bunduki hapa. Kwa hiyo kimbia hiyo neighbor, sio hata kama ni cheap ndugu yangu, kimbia neighbor kama hizo. Usiriski maisha yako, usiriski kila kitu ambacho ulichokuwa nacho kwa kukaa neighbor kama hizo, umeona? Kwa hiyo umekuja hapa Marekani kutafuta, usiende kujiingiza katika mambo kama hayo. Mwisho wa siku utaingia kwenye masuala ambayo ya illegal, umeona? Lakini ukikaa neighbor kama hizo, ukiona madirisha hayana grill, yapo tu plain, ujue hizi neighbor ni very safety, umeona? Hamna mtu ambaye anahofia kama kuna mtu atakuja kuvunja nyumbani kwake na kuingia ndani. Angalia sehemu ilivyokuwa nzuri sasa, umeona? Na sasa hivi tupo spring, ndio maana utaona kuna maua, miti imeona imechanua hapo mbele, miti ya rangi ya njano kabisa imetulia. Hii jamani sio AI, hii ni nchi za watu ambazo wanazijali nchi zao, umeona? Hii sio picha ya AI au sio video ya AI jamani. Hii nchi hizi sehemu neighbor ambazo wamezijali neighbor zao. Neighbor zina barabara nzuri, kuna sidewalk. You can go. Umeona? Kuna sidewalk nimemwachia. Umeona wale wanaruhusu watu wavuke kwa sababu huku magari bwana anaheshimu watembea kwa miguu. Kwa hiyo neighbor zina sidewalk. Kuna barabara nzuri, utaona hata kule barabara inaendelea mpaka kule, zote barabara zimepigwa lami, zina sidewalk nzuri. Unaona maua mazuri yametulia, usafi. Hapa alobakia uchafu ni sio uchafu, ni majani tu yanaanguka kutokana na nini. Hii sehemu ni nzuri kusema kweli. Umeona? So beautiful. Lakini it's too expensive, lakini it's too safe kuishi hapa. Umeona kuna hizi watu wanatoa takataka, watu waje kuchukua. Hizi unaona hapa nje ni takataka. Umeona? Lakini pia sehemu nzuri ya kukaa kama hii hapa, kwa sababu gani hapa California hii sidewalk. Neighbor nzuri ya kukaa pia ni neighbor ambayo pia hali ya hewa ni nzuri. Kama hapa napopita mimi hali ya hewa yake ni nzuri kama utavyoona. Hamna snow sasa kwa California hapa hamna snow, hamna mvua sometimes za kutisha zile au na nini. Hapa California kitu wanachodili nacho ni sometime earthquake. Umeona? Tetemeko la ardhi kidogo ndo wanadili nalo, lakini kwa hali ya hewa labda ya snow au nini California hana, lakini it's too expensive. That is it. Umeona? That is it. Kwa hivyo ndo nataka niwapitishe leo, niwapigie elimu kidogo ya hiyo. Kwa mtu ambaye anajua neighbor nzuri Marekani, mcomment hapo chini mtuambie neighbor nzuri Marekani neighbor gani, ili mradi watu wanaokuja Marekani sasa hivi wajue wanaanzia wapi, wanakaa mitaa gani, mitaa gani ni safe kukaa, mitaa gani sio safe kukaa, kwa sababu Marekani ni kubwa na sio kila sehemu ni safe kwa wewe kukaa. Umeona? Sio kila sehemu ni safe kwa wewe kukaa. Unaweza ukaja hapo ukasema ukakaa sehemu kumbe kuna wahuni wengi, ukaishiwa kupigwa risasi, ukaishiwa kufanywa crime, ukaishiwa, umeona? Kwa hiyo Na kama una familia pia ni very very risk. Kama una mtoto na mke ni very risk kukaa neighbor ambayo ina crime au ina watu ambao huwaelewelewi. Unaweza mtoto wako akafundishwa vitu vya ajabu au akawa kidnapped. Umeona, familia yako, mtoto wako anatoka shule akawa kidnapped. Lakini ukikaa katika neighbor kama hizi safi, kimya, usalama, hata mtoto wako anaweza akarudi shule akatembea katika hizi sidewalk ukiwa na usalama kabisa. Mtoto wangu atafika nyumbani salama. Umeona? Karibu. Hicho ndio nataka niwaambie. Look at this neighborhood. Wow. Ndugu yangu, kama nilivyowaambia, watu mnaoingia Marekani leo mnakimbilia New York, mnakimbilia Chicago, mnakimbia San Francisco, mnakimbilia miji mikubwa yote LA. Jana niliwaonyesha video ya LA. Kwa nini mnakimbia hiyo miji mikubwa jamani? Mbona kuna neighbor tu hizi nzuri? Akati hapo ukitaka kwenda, ukitaka bwana unasema bwana mimi nataka niende huo mji mkubwa kwa sababu nipate pesa bwana, kuna pesa. Una drive, unakaa sehemu kama hizi, una drive mpaka miji mikubwa, unafanya kazi, jioni unarudi. Lakini ukienda kukaa miji mikubwa ndo unakaa, unalala, unaamka hapo hapo, manake utaishi maisha ya pollution, utaishi maisha ya stress, utaishi maisha ya tafrani. Umeona kama nilivyowaonyesha magari kibao, yani hata kuendesha, umeona hapa watu wanaendesha barabara zipo empty kabisa, mtu anaendesha kwa kujinafasi. Ukikaa LA huwezi ukapata hizi barabara zilizokuwa empty kama hizi za kujinafasi, sehemu ya kupaki huwezi kupata. Umeona? Unaendesha kidogo, mara kuna gari mbele, mara kuna mtu anapita, mara yani unaogopa usije ukamgonga mtu ambaye anatembea kwa miguu. Yani kuna tafrani. Kwa hiyo mkiona watu wanakaa miji kama hii, msione wajinga. Watu very, very smart. Umeona? Jichange ukae neighbor kama hizi ndugu yangu, utaishi maisha yako Marekani, utaenjoy kuliko ujichange alafu upoteze pesa nyingi ukaende kutafuta nyumba eti katikati kabisa ya New York. Au kwanza ni expensive. Sidhani kama kila mtu anaweza ku afford nyumba katikati ya New York. Lakini hata kurenti, ukaenda kurenti katikati ya New York au katikati ya Chicago au katikati sijui ya San Francisco, mji wote mkubwa ambao hapa Marekani. Mpaka unajiuliza, can you handle that stress for 5 years? Maana unaweza ka handle your stress kwa miaka 5, 10 ambao unasema utakaa hapa Marekani. Ukikaa neighbor kama hizi peaceful man. Ukitaka ku drive kwenda grocery, ukitaka ku drive kwenda store, unaingia tu. Angalia hizi neighbor vokotoa imetulia ndugu yangu. Wow, welcome to America ndugu yangu. Umeona, na sisi neighbor zetu pengine tuzitengeneze Dar es Salaam pale, tutengeneze neighbor zetu zote zina sidewalk kama hivi, zipo zimetulia. Pengine tutafikia huko. Mungu ajalie. Kwa hiyo video yangu itakiwa niongee hivyo tu. Kama una comment, kama una swali, kama umependa video like, kama una swali uliza hapo kwenye comment section, please uliza. Bado unavyouliza ndio maana najua kitu gani cha kuongelea, kitu gani ambacho nimemiss kuongea na kitu gani watu mnahitaji kusikia kuhusiana na Marekani. Lakini kikubwa, kama huja subscribe kwenye channel yangu, subscribe and bye bye.